Kwa jina naitwa Anania Saini Kamaga, ni afisa korosho halmashauri ya wilaya Masasi. Napenda niongelee ugawaji wa pembejeo. Tumepata pembejeo kutoka bodi ya korosho ambazo zitakuwa ni mkopo, zitakopeshwa kwa wakulima. Pembejeo hizo zimegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni pembejeo zile za ugonjwa wa ubiriunga ambazo nazo zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni salfa, kundi la pili ni za maji ambazo kuna Subatex, Badimeno na Mumpavil. Lakini kundi la pili la viuatilifu hivyo ni ugonjwa wa blight ambazo zimeainishwa, na kundi la tatu ni za wadudu. Kwa kawaida pembejeo hizi zimepokelewa na MAMCU katika ghala la Mtandi, na MAMCU watagawa zitapelekwa kwenye vyama vya msingi ambako tuna majina ya wakulima ambao waliomba, walijiandikisha mahitaji yao. Kwa hiyo viongozi wa vyama vya msingi watagawa kulingana na mahitaji. Lakini nitoe wito kwamba viuatilifu hivyo kama nilivyosema vipo vya ubiriunga, blight na wadudu. Lakini wadudu ambao ni mbu wa mikorosho na mbu wa minazi. Wadudu aina ya mealybug, viuatilifu hivyo hatuna. Kwa hiyo havipo kwenye mgao. Maana yake anatakiwa aende dukani akanunue. Na atagawiwa kulingana na mgao, kulingana na namna viuatilifu vilivyofika. Kwa hiyo niombe wito kwamba kila mmoja atoe ushirikiano kwa viongozi wa vyama.